Ametoa kauli hiyo alipokuwa akizungumza na ZBC kuhusu matukio mbalimbali yaliyoripotiwa katika wiki ndani ya mkoa wa Mjini Magharibi, ikiwemo mauaji wa mtu aliyesadikiwa kuwa ni mwizi wa mazao aliyeuawa na watu wenye hasira kali.
Kwa wiki hii hatukuwa na matukio mengi, tulikuwa na tukio moja tu ambalo lilikuwa tarehe 25 majira ya saa 9 mchana huko Mwera, ambapo Hassan Mohamed Alfan maarufu anamuita Chawanja, ana miaka 26, Mwafrika wa Mwera, ameshambuliwa na watu wasiojulikana kwa kukatwa katwa kwa mapanga sehemu mbalimbali za mwili na kusababisha kifo chake. Tuhuma zake zilikuwa za wizi wa muhogo. Nafurahi waandishi wa habari wamekuja kwa vyombo vingi ili kuambieni hili kwamba sisi binadamu tumeumbwa na akili na tunaongozwa na sheria na katiba. Hivyo muhogo, mtu kaiba muhogo ndo tunamuua, wala haifikii hapo. Kwa hiyo tunachosema kwamba suala la mtu kuibiwa kama jeshi la polisi hatuliungi mkono, lakini sio kwamba kila anayeibiwa aite ndugu zake waweze kumuua mtu. Haya ni mauaji ya kawaida. Tutawatafuta waliohusika, tuwakamate, tuwashtaki mahakamani kwa mauaji kama mauaji mengine tu. Na hala hatutanii, tumemkamata maiti mmoja hapa, eti mwizi wa siku nyingi Magogoni ameuawa. Tumewakamata watu wawili mahakamani, tushawapeleka wake.
Amesema jeshi la polisi linaendelea kufanya uchunguzi kuhusu tukio hilo ili kuwachukulia hatua watakaobainika kuhusika. Ameyataja matukio mengine ni kujinyonga kwa mtoto wa miaka 13 mkaazi wa Mwachi Alale na kuokotwa kwa kipande cha maiti ya kiume katika fukwe ya Fumba. Akizungumzia suala la mtoto aliyejitupa katika bahari ya Chumbe hivi karibuni, Kamanda Nasir amesema jeshi la polisi limeshakamilisha uchunguzi huo kwa hatua nyingine. Nikiripoti ni Bahati Ahmad wa ZBC.